Kuweka redio ya kanisa. Mungu wa miungu, Bwana wa Bwana, najua inawezekana kwa sababu Mungu una nguvu sana, e Bwana, kuweka chaneli ambayo itatazama ulimwengu mzima, itawasaidia watu yako makanisa yote yametangulia na watu wanaamini na makanisa. Ndio mimi ninasema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, nitasimama e Bwana, nitasaga, maana Yeremia alisema yeye ni mtoto, akasema sio mtoto tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasaga kila makunyanzi Baba amejitokeza Bwana, tunasaga katika ulimwengu wa roho. Baba, ninasema asante, kila yanayotupinga yanayoturudisha nyuma katika ulimwengu wa roho tunayakanyaga kwa jina la Yesu. Kila nguvu ambayo imeachiliwa kwa ajili ya kusambaratisha kanisa tunakanyaga hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Nguvu ya matengano tunaikanyaga katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Kama kuna nguvu imeachiliwa ya kusambaratisha familia tunaikanyaga hiyo nguvu katika jina la Yesu. Haina mamlaka tena katika maisha yetu, haina mamlaka tena katika maisha yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu na natamka leo kwanzia leo ijulikane katika ulimwengu wa roho, hata kama baraza limekaa, mashtaka yamewafikia, mashtaka ya kipepo yamepelekewa kwamba yule mtumishi tunatakiwa tumuue au tumuondoe katika eneo lile. Baba, ninasema ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, moto wa Yesu uende kwao, moto kwenye vikao, viti vyote viwake moto. Ninateketeza kila vijiwe na vilinge, vilinge vya enzi na enzi ambavyo vilitangulia kuwepo, kilinge cha kaskazini, cha kusini, cha kwenye vibuyu na miti, mashariki, magharibi, kwa ajili ya kila vilinge ambavyo vimepandwa. Leo ninasema ya kwamba ninavigaragaza hivyo vilinge, Bwana, moto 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 katika kila kilinge ambacho kinajadili maisha yangu, kinajadili uchumi wangu, kinajadili masomo yake, kinajadili ndoa yake, moto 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 moto, kila kilinge cha kichawi, moto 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 moto, kila madhabahu ambayo imeinuliwa kutokea katika vyumba na vyumba, chumba na vyumba, kwa jina la Yesu, stori za mapepo, mapango mbalimbali ambayo mapepo yanakaa, leo ninasema moto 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 moto, na wasihimili, wasistahimili kukaa tena, wasistahimili kujadili tena. Leo ninatia hasara katika ulimwengu wa giza, kama na wao wanavyonitamkia hasara, ninatamka hasara kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana, moto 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 kwa jina la Yesu. Ninatamani kuona anga linaachia kwa sababu ni la kwangu na Bwana lidai. Kama kuna ujanja umefanyika, wizi wa nyota na bahati, leo ninasema ninarudisha kila nafsi iliyochukuliwa, kila nyota iliyochukuliwa, bahati iliyochukuliwa kwa jina la Yesu. Kama mafanikio yangu anatumia mtu mwingine, kama mafanikio ya mama huyu anatumia mtu mwingine, mafanikio ya baba huyu anatumia mtu mwingine, leo ninarejesha katika mikono yake. Biblia inasema ya kwamba nitabariki kazi ya mikono yako, nami ninasema ya kwamba mikono yangu imebarikiwa, na mimi nimebarikiwa wa Bwana, nimebarikiwa wa Bwana. Neno la Mungu linaniambia utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Leo ninakiri kama kanisa tumebarikiwa katika ulimwengu wa roho. Roho ya mikosi na laana, rudi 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 kwa jina la Yesu. Roho ya mikosi rudi, roho ya mikosi rudi, roho ya mikosi rudi, roho ya mikosi rudi, roho ya jalala ya kukataliwa rudi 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 kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana. Moto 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 moto, moto wa Yesu wa Nazareti, moto wa Yesu wa Nazareti. Ninaamuru mapepo yasistahimili, waganga wasistahimili, vigagula wasistahimili, wachawi wasistahimili. Moto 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 moto, kila nguvu iliyokamata, kila nguvu ya malazi iliyokamata, moto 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 moto, nguvu ya kurudisha nyuma iliyokamata, moto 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 moto, kalenda za wachawi, kalenda za waganga zote zikateketee, kumbukumbu zao ziondoke kwa jina la Yesu. Kila kumbukumbu waliopanga kwa ajili ya kunifunga, Baba, ninasema kumbukumbu zao zisiwepo tena. Moto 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 moto, omba mbele za Bwana, wala kuna mambo yanatendeka. Omba omba omba, usikae kimya, omba. Baba, ninasema asante Bwana. Baba, ninapeleka moto, moto wa Yesu wa Nazareti. Baba, asante kwa maana wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni mweza wa yote. Ninajua utanishindia kama ulivyowashindia kina Petro na Yohana, ulivyowashindia kina Yakobo, utanishindia na mimi katika kazi yako. Baba, ninasema asante. Ninajua kama wito sio wa kwangu, ni wa kwako. Umeniwekea ili nifanye kazi yako Bwana. Upo mwenyewe unatenda kazi. Ninajua kwamba hiyo huduma na hiyo karama ni ya kwako Bwana, unatenda kazi mwenyewe. Tusaidie Bwana, tuongoze Roho, tuvushe Bwana. Tumefika mahali mbele, tunaona bahari ya Shamu ambayo imezuia, hatuwezi kuvuka, hatuwezi kuogelea, hatuwezi kwenda, hatuna vifaa, hatuna chochote. Tunaona bahari mwanzo mwisho, bahari ya Shamu mwanzo mwisho. Ninatuma sasa Bwana, kama ulivyomwambia Musa anyoshe mkono wake na maji yakapasuka. Leo ninatuma neno la Bwana ambalo liko ndani yangu. Hiyo bahari ninayoiona, bahari ninayoiona, uzito na Bwana, pasuka na njia ipatikane. Tazama Bwana anadaiwa kodi, njia ionekane. Lakini nasema pasuka, njia ionekane. Tazama e Bwana anatamani e Bwana kununua kiwanja, lakini njia ionekane. Pasuka, njia ionekane. Baba, ninasema wengine wameshanunua viwanja, wanatamani kujenga, lakini njia ionekane. Pasuka, njia ipatikane kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 njia ipatikane sasa, njia ipatikane sasa, njia ipatikane sasa. Tazama Bwana anatamani kuanza huduma, lakini njia imefunga. Njia ipatikane mbele yangu katika jina la Yesu. Nasema katika Isaya, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa kwa jina la Yesu. Tembea mbele yangu Bwana, sawazisha hiyo barabara kwa jina la Yesu, ili nikahubiri Injili, nifike Marekani, nifike Asia na maeneo mengine, Afrika na nchi ya Afrika, kwa ajili ya kupeleka Injili katika roho na kweli. Wengine walisema nitakufa mwakani, wengine wanasema nitakufa mwaka huu, lakini nasema ya kwamba mimi sifi kwa sababu nataka kuhubiri Injili. Leo ninabatilisha roho ya mauti watakaosema ya kwamba ndio mwisho wake. Nasema hapana, sio mwisho wangu, bali ninaenda mbele kwa neema ya Mungu. Waliosema ya kwamba atakapoolewa tu ndio wamekwisha, nasema si hajakwisha, bado nakwenda mbele. Wengine nasema kwamba atakapooa ndio mwisho wake, nasema kwamba sio mwisho wake, atakwenda mbele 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 kwa jina la Yesu. Ninajua kwamba Bwana, kanuni yako ni kwenda mbele, kanuni ya shetani ni kurudi nyuma, na ukasema kwamba mpingeni shetani, mkaribieni Mungu, na shetani atakimbia. Ninakaribia sasa, shetani akimbie, mapepo yakimbie, fukara akimbie, maskini kimbia, kushindwa kimbia, kwa jina la Yesu. Kimbia sasa, kimbia sasa, kimbia sasa. Ni uhuru na maisha yangu na watoto wake na mme wake, mke wake, kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, weka uzima, weka njia Bwana, weka njia Mungu, fanya njia kama ulivyosema, unafanya njia mahali popote pasipo na njia, fanya njia Yesu kwa ajili ya maisha yangu, weka njia, weka njia kila mahali pasipo na njia. Tumefika mahali kweli, tumefika, tunakushukuru kwa ajili ya usajili. Weka njia ya kupata pesa ili tumalizie swala la kanisa, ili tumalizie kazi ya Mungu. Baba, ninasema leo, ninatamka, weka njia Bwana, weka njia Bwana. Tumesikia kwamba unafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Tumesikia kwamba unafanya njia mahali ambapo hakuna njia, pamoja na kwamba tumesikia Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Toka niliposikia nimejenga imani kwamba unafanya njia pasipo na njia. Fanya njia sasa, fanya njia Bwana, fanya njia leo, fanya njia sasa, fanya njia Bwana, fanya njia leo, njia ionekane, njia ionekane, njia ya ushindi, njia ya furaha, njia ya baraka. Hata kama mume wake bado hajaokoka, hata kama mke wake bado hajaokoka, fanya njia aweze kuokoka. Biblia inasema mkono wangu haupungua nguvu, hata siwezi kuokoa. Fanya njia Bwana, weka nguvu uweze kuokoa, weka uzima uweze kuokoa. Okoa kwa jina la Yesu, okoa kwa jina la Yesu. Tumekuja Tabata, watu waokolewe. Tumekuja Dar es Salaam, watu waokolewe. Tupo Tanzania, watu waokolewe. Okoa. Biblia inasema mkono wangu haujapungua nguvu, hata siwezi kuokoa. Okoa, okoa kaskazini, okoa magharibi, okoa mashariki, okoa, okoa, okoa magharibi, okoa sasa. Tazama Bwana, mama amekaa, mwingine amekamatwa na roho za magonjwa, lakini anashangaa haji kanisani. Okoa, okolewe sasa na kila magereza, magereza ya kidini, magereza ya kisehebu yanayofunga watu, yanayotenganisha na kweli ya Mungu. Okoa kwa jina la Yesu, kila matabaka, kama ulivyosema kwa mwanamke Msamaria ya kwamba wewe ndio Masihi, hauna matabaka. Mungu aliye hai, hili ni kanisa, hii ni kazi yako, haina matabaka. Okoa familia yake, okoa vijana wake, na kama katika ulimwengu wa roho wanatumwa wasambaratishe. Leo ninasema moto, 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 moto kwa waliotumwa, moto, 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 moto kwa maajenti. Kama kuna ndoto zinazofuatilia, ndoto chafu, ndoto mbaya, Baba ninasema ndoto ondoka, ndoto ondoka, kila uvamizi katika ndoto potea sasa, kila uvamizi katika maono potea sasa. Akikaa nyumbani, roho ya usingizi inamfaa kwa urahisi. Baba ninasema roho ya mapooza ya kusinzia itoke kwa jina la Yesu. Kila roho ya kusinzia leo ninaikataa nikiwa Nashangaa hata kama si usiku, nashangaa analala. Nikikaa sebuleni anashangaa analala, akikaa tu kidogo anashangaa analala, mambo yaende, kumbe kuna usingizi. Shetani na yeye anapanda mapanda machafu. Leo ninasema roho ya usingizi potea kwa jina la Yesu, potea kwa jina la Yesu. Roho ya mapooza inayonivuvia eti nilale ili wapande, nguvu za giza, nguvu za kishetani, leo ninasema potea, na ninatamka nikiwa usingizini, wakiwa wamekuja, Roho niamshe, na ninatamka nikiwa kazini, kama nimelala, kama adui anapanda mambo yake, Roho niamshe. Tukiwa kanisani, kama kuna mtu yuko juu ya paa anapanda mambo yake, Roho Mtakatifu mwambie na umwamshe katika ulimwengu wa roho. Moto, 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 omba, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu. Baba, ninasema kila waliotumwa, walioagizwa, waliokodiwa, walioletwa kutoka nje, kutoka Arabuni, kutoka Dubai, popote pale, maadamu wameletwa kwa kazi ya uharibifu, ninasema ya kwamba waharibike wao. Biblia inasema kila chimba shimo atatumbukia mwenyewe, nami ninasema sasa walionichimbia waingie wenyewe shimo la mauti, waingie mwenyewe shimo la magonjwa, waingie mwenyewe shimo la maradhi, waingie mwenyewe roho ya ukahaba, waingie na wenyewe kwa jina la Yesu. Wengine wamerusha roho ya ukahaba kwa mke wake, kwa mume wake. Leo ninasema kila roho ya ukahaba, ninasema sasa ipotee kwa jina la Yesu, ipotee. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu wa miungu, katika jina la Yesu. Asante Mfalme Jehova Jireh, Jehova Shama, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa miungu, asante Mfalme Jehova Jireh, Jehova Shama, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana, ninakabidhi yote yanaendelea mikononi mwako kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya nguvu hii na neema hii ambayo umeachilia kwetu, e Bwana, kama kanisa Mfalme, ili tuzidi kwenda mbele kwa neema yako, kwa nguvu zako. Asante Bwana Mfalme Jehova Jireh, Jehova Shama, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa miungu, asante Bwana, katika jina la Yesu. Kabla sijamaliza, namkaribisha mwinjilisti Daudi kama anavyosema. Baada ya hapo nitapeleka kiti hii kwa mchungaji msaidizi ili aweze kuainisha kabisa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwanza namshukuru Baba kwa makaribisho, lakini pia niseme sasa tukae kidogo. Hii kazi ni ya Mungu, lakini Mungu huwa anaweka kiongozi. Anasema yoyote atakayemtumikia Mungu kwa uaminifu, Mungu atamheshimu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini kitabu cha Mathayo kinasema wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Labda niseme jambo hili, lakini pia baadaye nitamuuliza baba. Ni lazima tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni kizuri. Mungu anaketi mahali pa sifa, si tunajua eh? Kwa hiyo sijajua mama mchungaji, lakini ni vyema kama mna siku ya kuandaa na kujifunza, basi iwe hivyo, lakini pia hilo kundi liwe na siku maalum ndani ya wiki tunakutana